Mbaraka. Coach, wewe ni kijana na mimi napenda sana confidence yako. Kuna videos fulani una record nasema, si huyu jamaa ningepata confidence ya huyu jamaa. Unaona? Alafu pia ni unafanya una train watu kwenye masuala ya bodybuilding, eh? Gym, eh? Lakini kuna vijana ambao wao wanalalamika hawana mtaji, hawana cha kufanya, yani what can you tell? Ya unaweza ukawashauri nini? Inawezekana kuna wazazi wako humu au kuna kaka yuko humu, kuna dada yuko ana mdogo wake. Hizo ndo lugha. Unakumbuka accountability ladder, eh? Eh, yes.
Naam, asante sana kwa kupata nafasi hii na tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata haya masaa kuwa katika sehemu kama hizi. Naomba popote pale ulipo sema haya maneno nitakayoyasema ili tuweze kwenda vizuri. Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Mimi ninaweza.
Mimi ninaweza.
Mimi ninaweza.
Mimi ninaweza.
Na mimi sitakata tamaa.
Mimi Sitakata tamaa.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Hii ni moja kati ya mistari ambayo huwa naitumia ambayo kwanza inajenga akili yako kuingia katika subconscious mind ambayo itakwambia utakwenda popote pale unapopataka bila mashaka yoyote. Ya kwa kwanza na swali la Mr. Rodrick, ningependa nitoe philosophy ambayo inaweza ikatusaidia wote katika namna moja au nyingine. Kwanza lazima tujue ni ipi tofauti kati ya mtu wa kawaida na mjasiriamali. Kuna namna tunakuwa watu tunataka kuwa wajasiriamali, lakini tunazikosa credit za kuwa wajasiriamali. Kabla ya kupata credibility, lazima ujipe credits kwanza wewe mwenyewe, na lazima tujue tofauti iliyokopo katika mjasiriamali na mfanyabiashara. Kuna tofauti kubwa sana, na lazima tujue tofauti ya mfanyabiashara na mwekezaji. Usipojua transit shift ya hizi sehemu tatu, unapiga maji katika bahari, yani unapiga makasia, hamna unapoenda. Kwa haraka, mtu wa kawaida kuwa mjasiriamali ni lazima na credit nne, lazima hizi uwe nazo ili uwe mjasiriamali. Ya kwanza ni lazima uwe na burning desire. Burning desire ni kitu kinachokuamsha asubuhi bila kuogopa kwamba huu usingizi una gharama kiasi gani. Maana yake unaweka value ya usingizi na ile burning desire yako, afu unaangalia malengo na ndoto ni kuwa na milioni 100, 200, 500, kuwa na mradi mkubwa. Je, huu usingizi una thamani ya milioni 500? Hiyo ni burning desire. Sifa ya kwanza mjasiriamali. Na sifa ya pili ya mjasiriamali ni lazima uwe na persistence. Kumbuka, utapitishwa katika kipindi kigumu cha maisha yako, lazima utateseka na lazima utafika mahali pa kukata tamaa. Persistence, uimara wa imani yako ndio utakusimamisha kuvumilia. Namba tatu, auto suggestion. Lazima uwe automatically ni mtu unayepokea mabadiliko. Haitakiwi ifike mahala upigwe viboko uamshwe mapema. Haitakiwi ifike mahala uanze kudress vizuri. Haitakiwi ifike mahala uanze kujifunza Kiingereza. Ni auto suggestion. Na ya nne katika nukta za kumtoa mtu wa kawaida kuwa mjasiriamali ni imagination and subconscious mind. Lazima akili yako iweze kuwa sambamba na fikra zako ili uweze kwenda katika yale mafanikio unayotaka. Huo ni mstari wa kwanza kutoka mtu wa kawaida kuwa mjasiriamali. Naamini wajasiriamali humu hizi credit nne mnazo, ndivyo sivyo? Tunatoka hapo tunakwenda kuwa mtu ambaye unafanya biashara. Ya kwanza, ili uingie katika ulimwengu wa kufanya biashara ni lazima ulearn leadership. Hiyo piga ua lazima uijue. Kumbuka utaenda kukutana na watu. No leadership skills, no growth. Lazima ujifunze kuongoza na kuongozwa. Kuongoza na kuongozwa. Jua ni wapi unatakiwa usikilize, jua wapi unatakiwa uongee. Ya kwanza. Na ya pili ni work smart. Tumia ncha ya ugumu wa kazi yako kufanya kazi yako kuwa rahisi. Unauza juice, unahangaika kutafuta wateja. Angalia sehemu ambazo zina migahawa mikubwa ambayo kwa kawaida haitaweza kuhudumia wale watu wanaohitaji juice kwa wakati huo, kwa sababu iko na flood ya wateja ndani. So weka kiduka chako pembeni cha juice, utauza juice. So work smart. Tafuta ncha ya ugumu wa kazi kufanya kazi yako kuwa rahisi. Hujui skills, huna taarifa muhimu, njoo kwenye mentorship. 20,000 ni ndogo sana kulingana na kinachotoka humu ndani. Labda mtu hawezi kujua, ndio maana anachukulia poa. Namba tatu, baada ya kujua working smart na leadership katika namna ya kuwa ni mtu ambaye unaingia katika ulimwengu wa biashara, ni lazima ujue kitu kinachoitwa learning from mistake. Tuko mahala tunakosea kila siku ya Mungu. Fanya self assessment kuanzia unapoamka asubuhi. Lazima ujue high yielding activities unazozifanya, kazi za maana zinazoingiza kipato na low yielding activities unazozifanya. Hapo unaenda kuapply rules ambayo inaitwa 80-20 rules. Ni kitu gani cha maana unaenda kufanya katika maisha yako ili uweze kuingia Katika ulimwengu wa mafanikio. Hiyo ni sehemu ya pili. Tunatoka hapo kuwa mfanyabiashara, tunakwenda sehemu ya tatu ambayo hii ndio sehemu tunayotamani wote tuwe humu ndani, sehemu ya mwekezaji. Kama hautakuwa mwekezaji, mafanikio hautaweza kuyapata. Namba moja, ni lazima uwe na mindset growth. Hiyo ndio ya kwanza, personal development. No personal development, unapoteza muda. Huwezi kuwa ni mtu ambaye uko katika ulimwengu wa uwekezaji kama huna mindset growth. Toka katika boksi, kama dada alivyosema hapo, unajifungia mjasiriamali, una bidhaa yako umejifungia katika kaboksi fulani hivi kadogo. Toka ndani ya hilo boksi, mindset growth. Fungua vitu, connect na watu. Kuna baadhi ya groups tunaingia katika kujifunza, unachukua maelezo mawili matatu, unajitambulisha kwa mtu kwenye inbox. Samahani brother, naitwa fulani fulani, nafanya shughuli fulani, naomba ni save namba yako, unaitwa nani? Hajibu. Kumbuka mpo kwenye mentorship group, hataki kuconnect. Sasa wewe hutaki kuconnect hiyo hiyo, yani kuna muda anasema haya mabichwa itabidi yabomolewe, alafu tujenge mabichwa mengine. Sasa unakuta mtu bichwa lake kalifungia hivi, hataki libomoke. Nini kinatokea? Anakuwa ni bumunda, yani anachukua nafasi kubwa alafu hana maana. Kwa hiyo mindset growth hiyo ni ya kwanza. Alafu tunakuja katika nukta namba mbili. Hii ni nukta ya umuhimu sana. Hizi zinaitwa earning skills. Ni skill set ambazo ni earning skills ambazo ziko saba. Nafikiri muda uniruhusu sana, lakini ya kwanza ni prospecting. Lazima ujue namna ya kutarajia watu wapya katika maisha yako. Iwe ni biashara, iwe ni marafiki, iwe ni jamii, lazima uwe ni mtu unaye prospect kuanzia unapolala mpaka unapoamka, una prospect all the day. Sio ni mtu, maana yake unatakiwa kila siku una save namba mpya. Wewe ndio utakuwa ni mtu unaye grow. Maana yake you prospect all the time. Hiyo namba mbili, skills. Na namba tatu ambayo ndio sasa mambo yote ya tunayoongea yanajifunga hapo ndani, inaitwa strategies. Ni ipi mipango kazi yako unayoitumia kila siku? Ni nini unachokifanya kila siku? Daily method of operation. No daily method of operation, no growth ambayo utakayoipata hata miaka 100 utaishi duniani. Mwisho nakwenda kumaliza katika mambo muhimu matatu ambayo haya ukiweza kuyazingatia vizuri, basi kwa vyovyote vile utaingia katika ulimwengu wa mafanikio usiokuwa na shaka ndani yake. Ya kwanza ni long term vision and plan. Unapokuwa una scale kitu cha kufanya, usikiangalie hapa. Kila mtu, ndio maana Mr. Rodrick akasema tusijiite wajasiriamali wadogo. Kwa nini? Unapokuwa unatumia hizo nafasi, kuna mambo matatu unayaua katika akili yako. Kwanza unajicriticize wewe mwenyewe, unajishusha. Ukijishusha automatically ile sheria ya dunia ile, the law of magnet ya dunia haikukuti, unashusha jitoa. Na ya pili unajicondemn wewe mwenyewe unajicondemn. Na ya tatu unajiblame, unajipa lawama ambazo mwisho wa siku si zako. Kwa hivyo haya mambo matatu yatakusaidia: long term vision and plan. Kuwa na vitu vya mbali unavyoviona from 3 years to 5 years, hapo utakuwa una scale kitu kilichoeleweka. Na swala la pili ni slow gratification, kuchelewa kusherehekea. Wengi tunapenda kusherehekea, lakini kumbuka kusherehekea kwa haraka haraka ni majuto ya baadaye. Kwa hiyo penda slow gratification, kuwa ni mtu unayechelewa kusherehekea. Jifunze vitu vidogo vidogo, unaenda. Na namba tatu ni the better use of the law of compounding, namna ya kutumia sheria ya kufanya vitu vidogo vidogo ambavyo katika hivi vitu vidogo vidogo ndio mafanikio na maendeleo yalipojificha. Mtu anadharau kuconnect, anadharau kuongea na watu kama dada alivyosema, anajifungia kwenye box lake la square, mwisho wa siku anashindwa kutumia the better use of the law of compounding. Vitu vidogo vidogo anashindwa kuvicompound, baadaye anatengeneza kitu kikubwa. Baada ya kusema haya, nitawaacha na hashtag nne ambazo zitakuwa ni za msingi zaidi. Ya kwanza, nimekuwa na hashtag mengi. Ya kwanza tunasema work hard. Ya pili, stay awake. Ya tatu, be present. Na ya nne, don't wait for the karma, create it. Usisubiri miujiza, wewe ndio muujiza mwenyewe. Asanteni sana.